Umesikia hiyo news ya Moses Wetangula mjamaa? Tochi imeanza kufanya kazi wewe. More to follow. Itabidi pia manza kumuombea bana.
When I die, I want you to make sure that my coffin to the grave is carried only by doctors. Number two, when I die, all the gold, all the diamonds, all the emeralds I own, you must spread them on the path to the grave for people to walk on. And number three, when I die and I'm put in that coffin, make sure that my hands hang out of the coffin as I'm being taken, they are dangling.
Mmesikia story ya Moses Wetangula? Enyewe kusema kweli, mtu wangu, usiwahi cheza na Waluhya wakianza kusema hii story na tochi. Sijui kama mnanipata hapa. Yaani Moses Wetangula amekuja amepotea tu, hata tuelewi nini inaendelea. Lakini at the end of the day tutajua ni nini. Sijui kama mnanipata hapa.
Wakenya, Wakenya, eh? Huyu jamaa huyu Papa wa Roma huyu zile news napokea, nasikia huyu jamaa aendelee vizuri. Papa wa Roma, tochi inafanya kazi. Tochi inafanya nini? Tochi ya Watiriki, wasee Watiriki wamefanya ile kitu. Huyu mzee nasikia saa hii mahali yako si kuzuri, lakini naomba Wakenya mumweke kwenye maombi, mumuombee sana huyu jamaa. Otherwise ukienda hivyo, hey, hey, siwahi guza Moroya hivi hivi and you walk scot free, ati uende hivi unrewarded. Nasikia tochi inafanya kazi siku zuri. Tochi, eh? Nani ataombea huyu mzee Wetangula, Papa wa Roma? Nani atamuombea? Nasikia siku zuri, na msiseme sikuwaambia. Mtu yote tu alichezea round Jirongo, eh? Mtu yote tu alichezea around Jirongo aendelee vizuri. Huyu jamaa nasikia mambo yake haiko sawa, lakini si ni Mungu muombee tu. Wakenya, muombeeni tu jamaa okoke na aache upuzi. Nawaambia ukweli, siku zuri, siku zuri. Hey, hiyo ndio breaking news nilikuwa nataka kuwapea. Yetu tu nchi hicho tu, yetu macho tu, yetu nini? Macho tu. Haya, Mungu, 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 fanya ile kitu. Mungu, fanya ile kitu.
I am revealing to you that mambo ya Moses Masika Wetangula, the Speaker of the National Assembly of Kenya, ni kama kuna vyenye na Wakenya, usipuuze maneno Wakenya wanasema. Ilianza wakati wa Raila Amolo Odinga, wakati watu walisema hivi wakasema hivi wakasema hivi, ikasemekana ni uongo na ikasemekana ni rumors ya social media. Mpaka sasa wakati ikakuja kugundulika kwamba kusema ukweli Raila Amolo Odinga ameenda. Saa hii mambo imechacha kwa social media about Moses Masika Wetangula. Inasemekana Moses Masika Wetangula alienda huko India kuona rafiki yake New Delhi. Wakati ameenda huko ikasemekana akamsalimia, lakini akiwa tu huko India Moses Masika Wetangula akacollapse akiwa kwa choo, akaokotwa chooni akapelekwa hospitalini ICU. Inasemekana ako ICU huko New Delhi, India, hajulikani kama amepona ama kama amekufa, kwa sababu hiyo ni kama serikali imeficha sana hiyo maneno, lakini watu wengi wanasema ni kama Moses Masika Wetangula ni kama ameenda. Hiyo mambo haijajulikana sana, lakini mambo iko namna hiyo. So na watu wana associate masaibu yake na mambo ya Jirongo. Nasikia Watiriki wakati walifanya mazishi ya Jirongo, walisema watamzika Jirongo na torch. Na kusema ukweli, hiyo jeneza ilichungwa mpaka Moses Masika Wetangula alikuwa mazishi ya Jirongo na wakiwa na Musalia na security kubwa kuhakikisha ya kwamba hakuna mtu atagusa hiyo jeneza mpaka iwekwe kwa kaburi. Na ni ukweli, wakati wa mazishi hakuna mtu aligusa hiyo jeneza mpaka wakati ilizikwa. Lakini inasemekana wazee wa Tiriki wakiwa wamepanga kabambe walienda mpaka mochari, ikiwa watu hawajui wameenda huko mochari, ndio waliwekea torch kwa jeneza bila mtu yeyote kuona, lakini wakaendelea kudanganya watu kwamba tutaweka torch wakati wa mazishi. Wakati wa mazishi ilifika, hiyo mambo ikaisha ya torch, kwa sababu tayari hiyo torch iliwekwa kwa jeneza wakati mwili wa Jirongo ilikuwa mochari. Kwa hivyo Moses Masika Wetangula hakujua imewekwa, kwa sababu kama angejua imewekwa ingetolewa, kwa sababu alikuwa na ulinzi mkali sana. So na sijajua kwa nini Moses Masika Wetangula alikuwa anaogopa Jirongo azikwe na torch. Inasemekana ya kwamba anasema hiyo ni mila potofu. Moses Wetangula anasema hiyo ni mila imepitwa na wakati na haistahili kufanyikia Mluhya yeyote. Ndio maana yeye hakuwa anataka Jirongo azikwe na torch. Sasa vile alizikwa na torch bila yeye kujua, nasikia mambo yake imemwendea mrama. So Wakenya wanangoja mambo mawili. Ya kwanza, kuona Masika Wetangula atoke aongeleshe watu ama aonekane kwa parliament ya Kenya na atoke interact na raia either Nairobi ama Bungoma ama aonekane kwa parliament ili Wakenya waridhike. Jambo la pili, Wakenya wanasema Moses Masika Wetangula aambiwe peupe kama ni mgonjwa ako India ama ameenda. Hivyo ndio Wakenya wanataka kujua, kwa sababu rumors ya social media imekuwa mingi, na sisi tunajua Wakenya na social media yao ni watu ambayo wanaweza sema kitu na walenge shabaha na mambo ikuje ijulikane baadaye. Wakenya wanataka kumuona Moses Masika Wetangula ama kumsikia akiwa kwa bunge ama aonekane na raia Bungoma, Nairobi ama kwake nyumbani Karen mahali huwa anaishi. Sasa bila hiyo basi tutaendelea kutabiri, tutaendelea kutabiri, tutaendelea kutabiri mpaka tuambiwe ukweli ama mpaka tuone Moses Masika Wetangula akiongea mwenyewe ili tujue mambo yake iko sawa. Hiyo mambo ingine ni ya social media. Wetangula, jitokeze.
Hii mambo ya Cyrus Jirongo kuzikwa na tochi ikiwaka ndio ikizima, mwenye alifanya madhambi, mwenye alikuwa involved kwa kifo chake, pia na yeye akuwe anazidi ama kitu kiwe inafanyika kwa life yake. Mbona inasumbua Wetangula sana? Mbona inasumbua Wetangula sana mpaka imefika to a point anasema ati familia ikitaka iende kotini, but isiende kwa hiyo uganga, isiende kwa ushirikina, iende kotini, atawa represent as a lawyer hadi wapate haki, justice, but wasifanye uganga, wasifanye hiyo kimila. Mbona inamsumbua? Is there something Wetangula is not telling us? Because I don't see the reason. Wetangula is not a family member to Jirongo. He was just a friend. Kama ndugu, kama watu wa boma ya kina Cyrus Jirongo wanataka hiyo tambiko ifanyike, wanataka hiyo kimila ifanyike, Jirongo azikwe na tochi ikiwaka, mambo iendelee, wazee waseme maneno yao hapo, and then mambo itaendelea venye kutaenda. Familia wanataka kufanya hiyo kitu. Moses Wetangula akona nini? Who is he to that family anaoppose hiyo kitu? Not unless there's something this guy is not telling us. Why is he so much obsessed na kifo ya Jirongo? Why is he so much obsessed with what the family will do? Mbona kuna kitu hapa? But guys, have you asked yourself the 65 passengers wenye walisemekana walikuwa kwa hiyo basi, the driver alisema 65.
Watu wa Climax wakasema kulikuwa na watu 50 what, 54 or 56. Hawa watu wote, nobody has come out even until today aseme nilikuwa kwa hiyo basi, kijana wetu Mluhya aliuliwa na hii basi. Nobody has come forward to say tuliona hiyo accident, we witnessed it, we were there. Watu wamenyamaza tu, wamevanish into thin air. Kama ile movie ilikuwa inaitwa, kuna series fulani ilikuwa inaitwa Heroes. Pia hii kulikuwa na ingine ilikuwa Manifest, but Manifest walirudi, si ndio? They reappeared. Hii ni kama ile Heroes, watu walipotea tu hivyo. Wetangula. Why? That is just my question. Sijui kama nyinyi mko na hiyo swali pia. Why is he so much obsessed hataki hiyo kitu ifanyike? Hii tochi inampatia wasiwasi sana. Kwa nini?
Kenyans are now raising concerns and asking questions of whereabouts of our national speaker Moses Wetangula. Unajua Wakenya wamekuwa wakiuliza Wetangula ako wapi. As you all know, Wetangula alitokanga Kenya kenda India, New Delhi kupatana na friend. But venye alifika huko hivyo, there is this rumors imekuwa ikienda all round. Inasemekana Wetangula akiwa huko India, sijui mara alipatikana kwa choo kama collapse na ameenda manzi. Hiyo kitu ni ukweli ama ni jaba manzi juu? Unajua Wakenya nyinyi mnakuanga watu fulani hapo unique vibaya sana. Mnaanzishanga rumors hivyo kama jokes na unakuja baadaye unapata kumbe ilikuanga ukweli. Mnakumbukanga ya baba? Ya baba ilianzanga tu kama jokes hivi, then baadaye kukuja kuona tukapatanga baba kumbe alidedi kitambo. Wakenya wanashangaa kutoka Wetangula aende hajatoa any official information ama hadi kucommunicate. Mwenye anajua history na kona any clear information, ebu atupeleke na rada. Juu zingine zimeanza kushtua vibaya sana. But we, sidhani kama Wetangula ameenda manzi. Maybe ni rumors tu. Tungekuwa tushajua kutoka saizi. But you never know, juu kama kuna watu unajuanga intelligence yao iko juu ni Wakenya. Kama kuna rumors usiai avoid, ni rumors ya Mkenya manzi. But we, ngori sana bana. Hebu mtu atuchanue tuone.
Hello.
Hello.
Vijana ya nani?
Yanatembea.
Na ukiona tumekuja usiku wa manane, kuna maneno.
Jua kuna jambo. Yes.
Sasa hii Kenya, Hii Kenya bwana ni unique.
Hii Kenya. Kenya wanaweza kuongelea mpaka kichwa ikuume.
Kenya wanaweza amua tu wakupige vijembe, unasikia Twitter, sijui TikTok, sijui Facebook.
Na wanaweza amua kuue.
Wanaweza kuua kama uko hai.
Waliuako Jeff Koinange.
Waliua Jeff Koinange paka ilikuwa kwa mtandao ina trend tu paka tukasema tu ati Lee mochari,
Lee namna hii.
Lee funeral ime security nini.
Hey, wanaweza wewe.
Sasa Wetangula juzi amekuwa amekimbia India kidogo.
Ya. Hey.
Sasa mitandao ikajaa bwana.
Wakasema bwana ati ameenda.
Sasa mpaka si tukashangaa kwani tochi imefanya haraka Eh, Sasa wamemwongelea.
Kwani tochi imezima haraka aje? Hey. Unajua tochi yenye waliweka kwa jirani kubwa kidogo, itachukua time kuzima.
Ni kubwa kidogo, inachukua muda.
Itachukua muda.
Sasa watu mtulie. Mwache kuharakisha watu.
Ije, mpaka ikabidi bwana Wetangula mwenyewe akatokea.
Mwache Ikabidi atoke leo aposti aseme bwana mi niko hai.
Hey. Niko hai bwana.
Niko sawa.
Mkono inanikuna kuna nikawa napata pesa.
Pesa inakuja.
Anyway, Inakuja.
Sasa huyu jamaa amepost leo.
Amepost.
Akasema ako hai na Mungu azidi kumpea maisha marefu. Lakini Wakenya nyinyi, Tunawa respect.
Iko sawa. Wakenya tusizime tochi sasa. Tumewaheshimu.
Nyinyi mnaweza ongelea hata mpaka maiti afufuke. Ai, Wakenya hapana.
Wakenya.
Wakenya.
Mbavu nyinyi.
Kumbavu nyinyi.
Nankalakatha.